Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo Mungu amenipa neema. Leo tunataka tujifunze ndoto 7 za kinabii na maana yake. Kuna ndoto za aina mbili. Kuna ndoto za kinabii na ndoto za kiroho. Ndoto za kinabii ina maana ni ujumbe fulani juu ya maisha yako. Lakini ndoto za kiroho ni ujumbe fulani unaowahusu watu wengine. Sasa nataka nikufundishe aina 7 za ndoto za kinabii kwamba Mungu ana ujumbe juu yako, na ukijishangaa haujazingatia, unakuta unapata changamoto kwenye afya, kwenye ndoa, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye kazi, au unashangaa maisha yako unaweza kuyapoteza au ndugu zako wapoteze. Ndoto ya kwanza, unapoota ndoto ya nyoka. Ndoto ya nyoka ni ndoto ya aina gani? Ndoto ya nyoka inamaanisha ni shambulio la shetani la mwili wako au la uchumi wako au ndoa yako limekuja. Ukiona ndoto ya nyoka inawakilisha pia roho ya udanganyifu. Aidha kuna mtu yuko karibu yako au ni ndugu yako ni mbaya yuko karibu yako. Kama jinsi nyoka alivyokuwa anaishi na wakina Adamu, yupo karibu akawadanganya. Ina maana wewe huenda ni mwanafamilia, yupo ndani yako, yupo karibu yako na anakudanganya. Kile kinachoonekana kimwili sicho kile kinachoonekana rohoni. Ina maana Mungu anakuonesha nyoka zimekuzunguka, kwamba maadui waongo wamekuzunguka, watu hatari wanaotaka kukuangamiza wamekuzunguka na wapo karibu yako. Kitu cha tatu, Mungu anapokuonesha nyoka ana maana gani? Inaweza kuonesha ni mwanzo mpya. Kama ukiona nyoka anajitoa kwenye maganda yake, ina maana Mungu anataka uanze maisha mapya. Kumbuka Yesu aliwahi kusema hili neno kwamba tuwe na busara kama za nyoka. Kwa hiyo muda mwingine unapoona nyoka inajibandua kwenye maganda yake au kinyonga anajibandua kwenye maganda yake, ina maana anahitaji uanze mwanzo mpya, uanze upya, uanze fresh. Kile ambacho ulikuwa unakifanya huenda umefika hatua sasa imekuwa ni kitu ambacho hakizai, hakieleweki. Lakini pia inaweza iwe ni ishara ya ukombozi. Tunaona nyoka ametumika kwa ajili ya ukombozi wa wana wa Israeli na utetezi mwingi wa wana wa Israeli. Itategemea uliona nyoka kivipi. Kama unaona nyoka hakushambulia, hataki kukuumiza, hataki kukuua, hataki kukumaliza, ila ni nyoka labda unakuta anameza vitu, anameza labda kitu hatari kilichotaka kushambulia, ina maana huenda ni ukombozi, ila nyoka ametumika kama ishara ya nguvu ya Mungu. Kwa mfano, tunaona wana wa Israeli kwenye kitabu cha Kutoka kipindi kile cha Musa, tunaona wanatengeneza nyoka wa shaba, kila aliyemwangalia aliweza kupona. Lakini pia tunaona nyoka wa Musa kutoka kwenye fimbo ya Musa anaweza kuwameza nyoka wa Haruni, amini nyoka wa Farao. Kwa hiyo nyoka anaweza kutumika kama ukombozi, inategemea uliona kitendo gani kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona nyoka mkubwa anawameza nyoka wengine, au ukiona nyoka mkubwa anameza wale watu waliotaka kushambulia, au anameza kitu kilichotaka kuleta madhara, basi Mungu ametumia kama ishara ya ukombozi. Lakini pia ishara au ndoto ya pili ya kinabii ni unapoona samaki. Ukiona samaki ni ishara ya mafanikio, lakini pia ni ishara ya utajiri, ni ishara ya huduma. Inategemea unaona labda unavua samaki, ishara ya huduma, muda mwingine Mungu amekuita kwenye huduma, lakini pia ni ishara ya utajiri. Lakini pia inaweza kuwa ni ishara ya kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Nikiwa na maana gani? Ukiangalia samaki, ukiweka mtego, wote wanaweza kuja kukimbilia kuingia tu bila akili kuwaza namna ya kufanya. Kwa hiyo wanajiingiza. Kwa hiyo ukiona hivyo, ina maana unaweza kujikuta unakuja kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Sasa unaweza kuona samaki labda ameoza, unaweza kuona labda samaki labda ni mchafu, unaweza kuona samaki anatoa uvundo, unaweza kuona samaki anatoa wadudu. Kwa hiyo ina maana unaenda kuja kufanya maamuzi yasiyo sahihi, au baraka zako zinaweza kuja kuangamia. Lakini tatu ni unapoona ng'ombe kwenye ulimwengu wa roho. Ng'ombe kwenye ulimwengu wa roho ana maana gani? Ng'ombe kwenye ulimwengu wa roho, ukiona ng'ombe amekuzingira au ukiona ng'ombe wamekuzingira au wapo hawakudhuru. Ukiona ng'ombe, unawaona ng'ombe, labda unakamua maziwa ya ng'ombe, wanakamuliwa maziwa au unakamua maziwa, ina maana ni mafanikio. Lakini pia ukiona ng'ombe tu wapo tu, hawakudhuru, hawakukimbizi na wapo kama wamestawi, ina maana inaonesha ni ishara ya nguvu na mafanikio, ishara ya baraka na kuzidishwa, ishara ya shibe, ishara ya mamlaka kiroho. Mamlaka kiroho. Tunaona Farao alipoota ng'ombe walionona wanakuja kula waliokonda, ina maana ng'ombe walionona ikawa ni miaka ya shibe, mamlaka. Na tunaona Farao alikuja kuwini, kutawala. Lakini pia ng'ombe ukiona anakukimbiza sasa, unaweza kuona ng'ombe yeyote anakukimbiza. Wengine wanaona ng'ombe wana macho mekundu, wengine wanaona ng'ombe weusi, wengine wanaona ng'ombe wa kijivu, wengine. Kwa hiyo ng'ombe ukiwa anakukimbiza, ina maana ni roho za kifamilia. Wengine wanaona ng'ombe anawanyea. Ukiona ng'ombe anakunyea, ina maana ni roho za ukoo zinazotaka zikuvuruge, zikuchafue, zikunajisi kwenye maisha yako. Lakini pia ukiona ng'ombe anakukimbiza, huenda ni roho za ukoo kutoka upande wa baba yako zinakukimbiza. Lakini ukiona labda ni mwanamke, ukiona kuku wa kike anakukimbiza, jua ni roho za ukoo kutoka upande wa mama yako zinakuandama, zinakuandama, zinakuandama. Lakini kitu cha tatu, amini ndoto ya nne, ukiona farasi. Ukiona farasi jua ni vita. Tunaona kwenye kitabu cha Ufunuo, tunaona alipofungua mihuri Bwana Yesu Kristo, tunaona farasi wa rangi tofauti tofauti. Tunaona farasi weupe, tunaona farasi wekundu, tunaona farasi wa kijivu, tunaona farasi weusi, weupe wakiwa wanamaanisha utakatifu au ushindi. Tunaona wekundu ikimaanisha hatari, vifo. Tunaona kijivu ikimaanisha mauti, lakini tunaona weusi wakimaanisha njaa. Sasa ukiona farasi, huenda kuna vita inakuja kutokea kwenye maisha yako, au ni vita ya kiroho inaendelea. Lakini pia Mungu anataka uingie kwenye maisha ya sala, kuomba. Lakini pia unaweza kuwa ni ishara ya kutembelewa na malaika. Malaika wanakutembelea. Lakini pia inaweza kuwa ni kipindi cha kwenda kustawi. Muda mwingine unaona farasi mweupe, labda amepanda mtu amevaa nguo nyeupe, au unaona ameshika bendera nyeupe, na maana ni ishara ya kushinda ili uzidi kushinda. Lakini ndoto ya tano, ukiona punda. Ukiona ndoto ya punda kiroho Mungu anakuwa anamaanisha maisha yako ni maisha ambayo unafanya kazi kubwa lakini unakataliwa. Umewasaidia watu lakini hawatokusaidia. Unajituma sana lakini matokeo yako ni kidogo, au wewe hutokula kile unachokizalisha. Ukiangalia punda, anafanya kazi kubwa sana, anawasaidia watu wengi kuwa matajiri, anabeba mizigo ya watu wengi, lakini hawezi akapewa heshima. Lakini pia anaweza afanye kazi usiku na mchana, lakini mwisho wa mwisho nini kinachokuja kutokea? Akishalima shamba akaliandaa, siku ya mavuno, siku ya kuuza vitu, yeye hatohusika, muda mwingine hatopewa chochote. Kwa hiyo na wewe maisha yako yako hivyo. Lakini sita, wheelchair. Ukiona umekaa kwenye kiti kile cha wagonjwa unasukumwa, yule anayekusukuma huenda kila anachokiamua wewe ndio unachofuata. Na maana huna nguvu ya maamuzi kwenye maisha yako, huna nguvu ya kujisimamia, na maamuzi yote wanayoyafanya ya kukulazimisha kwenda kama wanavyotaka. Ukiona mke wako anakusukuma kwenye wheelchair au mume wako, basi jua anakutawala. Ukiona baba yako, mama yako anakusukuma au rafiki yako anakusukuma, jua huyo ndo anayekutawala. Na ukifuatilia maamuzi mengi yanafanywa na wale watu. Kwa hiyo chomoka, kumbuka na wewe una kusudi. Kwa hiyo simamia kusudi lako na uwe mtu wa kuweza kufanya maamuzi, usiwe mtu wa kutegemea maamuzi kutoka tu kwa watu wengine. Lakini saba, Unapoona mlipuko, labda volcano, mlima unalipuka volcano, au unaona moto porini unawaka, pori linaungua, hiyo ina maana gani? Au unaona labda pikipiki yako inaungua moto. Ukiona pikipiki yako inaungua moto, ina maana ndoa yako imefika mwisho. Ukiona gari lako linaungua moto, jua hatima yako imefika mwisho. Ukiona mtoto wako anaungua moto, huenda mtoto wako atapata majanga au baraka zako ndo zimefika mwisho. Ukiona nyumba yako inaungua moto, jua maisha yako yanaenda njia panda, unaweza kupata majanga au hata kifo. Ukiona biashara yako inaungua moto kwenye ulimwengu wa roho, jua unaenda kufilisika au kwenda kuferi kwenye maisha yako. Unaweza kuona vitu vingi, nguo zako zinaungua moto, au begi lako linaungua moto, au ndege yako inaungua moto, au unaweza ushangae pete yako inaungua moto, jua ndoa yako ndo imefika mwisho. Kwa hiyo vitu vingi, unaweza ushangae nywele zako zinaungua moto, ina maana ufahamu wako unaenda kuchanganyikiwa au kupoteza ufahamu. Sasa kuona moto unaunguza au vitu vinaungua moto unawaka tu, jua kuna hali ya hatari, vitu kuvurugika, vitu kuharibika, vitu kutokuwa kwenye mpangilio vinaenda kutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapoota hizi ndoto, rafiki yangu, usipuuze, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye rehema nyingi. Anatuonyesha ndoto ili atuonye, ili atukomboe, ili muda mwingine atubariki, ili muda mwingine atuoneshe njia, ili muda mwingine atufanye tuchukue hatua, au muda mwingine apunguze tatizo au aondoe tatizo, au atutumie kutatua matatizo ya watu wengine, au muda mwingine atuoneshe sisi ni wakina nani na tumekuja hapa duniani kufanya nini. Watu wengi Mungu amewaonya juu ya vitu vingi, familia, watu, ndugu, marafiki, huduma, lakini hawasikilizi. Usipokuwa ni mtu wa kusikia sauti ya Mungu kwa bidii ukaifata, mwisho wa mwisho utapata madhara. Ndoto ni sauti kubwa na namba moja. Maono ni sauti kubwa na namba moja kuliko hata kusoma Biblia. Kwa nini? Kwa sababu sauti ambayo unaonyeshwa moja kwa moja na Mungu kwenye ndoto au kwenye maono au kwenye ishara au unapoomba akatamka, ile ni sauti inayokuhusu wewe. Lakini Biblia unaweza usome neno lisikuhusu kama haufanyi kama Biblia inavyosema. Kwa hiyo zile sauti tunazozipata za moja kwa moja, ina maana Mungu anaangalia hali yetu tuliyonayo, yale tunayopitia na nini tunatakiwa kufanya. Ndio maana anatuletea sauti kupitia ndoto au maono. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 33:16 mpaka 14 mpaka 16, anakuambia Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapomjia mtu kitandani, Mungu anafunua masikio yetu na kuweka muhuri mafundisho yake. Lakini tunaona kwenye Hesabu sura ile ya 12 mstari wa 6 mpaka wa 9, anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu, angalia, ni nabii, anakuambia nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu, yeye nitazungumza naye wazi wazi. Ndio maana kuna wengine unaweza kuomba unasikia sauti ya wazi wazi ya moja kwa moja, au Mungu upo unaomba anazungumza kupitia mtu fulani. Kwa hiyo hiyo ina maana ni sauti ya moja kwa moja, ina maana Mungu amekupenda zaidi. Lakini wengine Mungu anazungumza kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia ishara za mwili. Kwa hiyo lazima uwe tayari kumjua Mungu anazungumza nini, wakati gani, muda gani, ili uweze kupiki sauti yake na kuweza kuenenda kama anavyotaka. Maana tofauti na hapo utakosa sauti ya Mungu, utaanza kuhangaika na manabii, utaanza kuhangaika na unakusoma neno, unaanza kuhangaika na kufanya vitu muda mwingine, na wakati Mungu ameshazungumza na wewe. Kuna watu leo wamefunga na Mungu amezungumza nao, lakini hawajajua. Kuna watu leo walikuwa na maombi, Mungu amezungumza nao, lakini hawajajua. Kwa hiyo usipoelewa namna ya kufasiri ndoto zako, usipoelewa maana iliyo katika ndoto yako au maono yako au sauti yako au ishara inayoletwa kwako, moja kwa moja utaishi maisha chini ya viwango, na muda mwingine utaweza kuishi kinyume kabisa na Mungu aliyoyatarajia kwenye maisha yako, na mwisho wa mwisho uangamie. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja. Habakuku alipokuwa kwenye maombi ni nabii. Ukisoma Habakuku sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, aliomba, baadaye akasema sasa nitakaa juu ya kinara ili nisikilize Mungu atakachosema. Kilichotokea ni nini? Mungu akamletea ndoto.
Akamletea maono. Lakini Mungu akamwambia haya maono yaweke wazi, yaandike kwenye kibao, yaweke wazi, yasomwe kama maji. Maana hata kama yakichelewa yatatimia tu, maana hayasemi uongo. Kwa hiyo ndoto haisemi uongo. Kwa hiyo ni muda wako wa kutafakari. Daniel alipoomba ili apate maelekezo ya ndoto ya mfalme, Mungu akamletea ndoto. Daniel alipoomba juu ya wana wa Israeli kukombolewa, akaletewa ndoto. Kwa hiyo lazima ujue, wengi kwenye Biblia 99% Mungu alizungumza naye kupitia ndoto. Sasa yupo Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, anaweza kuzungumza pia sasa hivi kupitia mawazo yetu, anaweza kuongea pia tunapoomba, akajifunua akasema moja kwa moja, lakini pia akasema kwenye ndoto, akasema kwenye maono, wengine ishara za mwili mbalimbali. Kwa hutakiwi kupuuza sauti ya Mungu kama unataka kuwa mtu mkuu na kutembea na upendo wa Kristo kwenye maisha yako. Nawapenda. In Jesus name, shalom.